Karibu sana msikilizaji katika darasa la siku ya leo ambapo naenda kukuelekeza utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Subscribe pia kama wewe unapenda ujasiriamali wa kujifunza. Lakini pia nimekuandalia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20 za kujifunza hatua kwa hatua, vipimo na vitu vingine ambavyo vinahusiana na ujasiriamali. Kumbuka, ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Kwa mtu yeyote yule ambaye anapenda kujifunza, basi karibu sana. Namba zangu za WhatsApp 0783 500 971. Yamkini unahitaji kitabu au unahitaji mafunzo ya moja kwa moja, namba ni hizo hizo. Unaweza ukanitext WhatsApp, zeni mwalimu, nipatie utaratibu, na mimi nitakupa utaratibu wa namna ambavyo unaweza ukajifunza. Kumbuka kwamba sabuni ya maji ni sabuni ambayo huwa inazalishwa na watu wengine, wanatumia mashine lakini pia wanatumia mikono kama hivi inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Asante pia kwa kuweza kuacha video hii na kuweza kunifuatilia video zangu. Lakini pia nikushukuru kwa wewe ambaye umekuwa wa kwanza kufuatilia makala hizi za YouTube za kuongeza ujuzi wa kujifunza. Kumbuka kwamba kuna mambo makubwa matatu ambayo wateja huwa wanapenda sana kwenye sabuni ya maji hii multipurpose liquid soap. Kitu cha kwanza ambacho wateja huwa wanapenda ni uzito wa sabuni. Na kitu cha pili ambacho wateja wanakipenda ni marashi, manukato ambavyo inanukia sabuni. Na cha mwisho ambao watakutana nao wakati wa matumizi ni mapovu au uwezo wa kutakatisha. Kwamba sabuni na mapovu pale mteja ndo anakuwa anaipenda. Na hii inatokana na uzalishaji, aidha formula, lakini pia ingredients ambazo umezitumia ndo zinasaidia kuleta matokeo kama hayo. Mfano kama hii hapa tunaweka, tunakoroga kidogo hapa ni soda ash. Na soda ash kanuni yake ni kazi yake kubwa ni ku neutralize sulfonic acid. Kwa hiyo soda ash kazi yake ni kupunguza makali ya sulfonic acid. Kwa hiyo hata katika formula zangu nyingi ambazo nimekuwa nikizielekeza na koroga pamoja, yaani sulfonic acid na ikoroga pamoja na soda ash kama hapa inavyoonekana. Kwa hiyo nakoroga pamoja kama hivi, afu baadaye na apply kwenye ule mkorogo mkubwa. Na SLES pia, SLES jina lingine wanaita Texapon. Unaweza kutumia SLES kwa ajili ya kupata mapovu mengi zaidi, lakini SLES haiwezi kuyeyuka yenyewe pasipokuwa na chumvi. Na chumvi nzuri ni chumvi ya mawe. Chumvi jina lingine wanaita sodium chloride. Msikilizaji, na kupitisha hivi kidogo upate mwanga kuhusiana na sabuni hii ya maji, uwe na ufahamu mpana, uwezo wa kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Yes, kuna chumvi, kuna ambayo ni sodium chloride, kuna SLES ambayo ni Texapon, wengine wanaita unga roll pia. Yes, hapa tunamuunganisha mkorogo wa sulfonic acid ambao una soda ash ndani yake, tunaunganisha na mkorogo wenye SLES pamoja na chumvi ndani yake. Na ukorogaji, msikilizaji, zingatia ni kuelekea upande mmoja. Unataka kujifunza zaidi, kuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, namba zangu za simu hizo hapo. Lakini pia unataka kujifunza zaidi, kuna darasa ambalo nimeliandaa WhatsApp, utanitext kupitia namba hizo. Hii hapa ni citric acid, msikilizaji. Sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu zaidi pasipo kuwa expire, isiharibike. Hiyo inatunza sabuni yako. Na hii hapa tunaweka ni kala. Tunaweka leo, tunaweka rangi ya kijani ambapo wateja wengi pia baadhi wanapenda. Kuna mawili, unaweza ukaweka rangi ambayo unaipenda ili ukaconvince wateja wako, lakini pia kuna kuweka rangi ambayo tayari wanaipenda wateja wako. Kwa hiyo hapo kuna mambo makubwa mawili ambayo unapaswa wewe kuyazingatia. Kwa kuna rangi ambayo unapaswa wewe kuweka kwa ajili ya kwenda kutengeneza soko, lakini kuna ile rangi ambayo tayari ilishatengeneza soko, itabidi uifuate. Karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Almasi. Kujifunza zaidi, namba zangu za simu hizo hapo za WhatsApp. Subscribe kama unapenda ujasiriamali. Hii hapa ni LODNESS Enterprises, kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako. Karibu sana.